Kipindi kwenye channel yangu ya MARCO M.TZ. Wewe unayefuatia channel hii leo nitaenda kuelekeza kitu kidogo sana ambacho watu wengi wameshindwa kufahamu. Kitu hicho ni, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kucomment, ukasubscribe, pia ukashare video hii kwa watu wengine ili kupata notification tofauti tofauti. Leo nitaenda kuelekeza jinsi gani ya kuweka callwaiting. Callwaiting kwa maana ya kwamba mtu ukiwa unaongea na simu nyingine, mtu akikupigia simu iweze kuingia kama kawaida, badala yake sio kwamba mtu anapokupigia simu ukiwa unaongea na simu nyingine anaambiwa simu inatumika. Kwa sababu mara nyingi imekuwa ikileta ugomvi, mtu unampigia simu, kila ukimpigia simu unaambiwa simu inatumika, kila ukimpigia simu unaambiwa simu inatumika. Kwa hiyo ni changamoto sana, na especially sana kama una mpenzi wako unampigia simu unakuta simu inatumika muda wote. Ili kuweza kufuta kutumika kwa simu, maana yake kuna menu ambazo au kuna kodi ambazo ukizipiga zinaonesha kwamba simu akikupigia simu itakuwa inaita tu, hata kama anaongea na simu nyingine simu itakuwa inaita, yeye atakuwa anajua kwamba labda simu umeacha sehemu fulani, umeweka mahala fulani, kuliko kuambiwa simu inatumika. Twende kazi. Ukipiga nyota reli 43, kuangalia kama simu yako kwanza kama ina callwaiting, unapiga alama ya reli, tunaangalia kama simu ina callwaiting. Ukipiga hivi itakuonesha callwaiting service was enabled for voice na signs. Maana yake mimi simu yangu tayari ina callwaiting, ina callwaiting. Kama simu yako haina callwaiting, maana yake itakuonesha it has not have callwaiting, maana yake haina callwaiting. Sasa tunaenda kuweka callwaiting kwa maana kwamba mtu akikupigia simu asiambiwe simu yako inatumika ukiwa unaongea na mtu mwingine. Unapiga nyota 43 nyota 43 alama ya reli. Ukipiga hivi kwenye line yoyote ile inakuambia callwaiting service was enabled, maana yake tayari hapa nimeshaweka callwaiting kama kawaida, na mtu akinipigia simu ataambiwa, itakuwa inaita tu kama nikiwa naongea na mtu mwingine, hataambiwa kwamba simu na mtu unayempigia anaongea na simu nyingine au simu nayopigia iko busy kwa sababu naongea na mtu mwingine, hataambiwa, lakini simu itaendelea kuita kama kawaida. Je, ni jinsi gani ya kuweza kujitoa kwenye mfumo huu? Maana yake unakuja moja kwa moja unapiga nyota, unapiga reli 43 reli. Ukipiga hivi utakuwa unajitoa kwenye mfumo wa callwaiting. Piga hivi inakwambia callwaiting was enabled, was disabled. Maana yake mfumo huu umeshafutwa kwenye callwaiting. Maana yake hapa tayari kama umeshaufuta, maana yake kupigia mtu ataambiwa mtu unayempigia anaongea na simu nyingine au anatumika, simu unayopiga inatumika. Hapa nadhani tumeelewana. Leo nitaishia hapa kwa kipindi kifupi hiki. Asante sana kwa kufuatilia channel yangu ya MARCO M.TZ. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe kwa kuniunga mkono. Asante sana na Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii.